Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote zinazohusiana na utunzaji wa nywele. Siku hii ya leo nitaenda kuwaonyesha kitu kinaitwa hair food. Hair food with conditioner. Hii kitu ni kizuri sana katika nywele zako, katika ukuaji, urefukaji na nywele yako kuwa na unyevunyevu muda wote. Unapokuwa na Rayrose Hair Food with Conditioner, inafanya nywele yako kuwa nene, inafanya nywele yako kurefuka, inafanya nywele yako kuwa na unyevu muda wote. Na inapokuwa nywele na unyevunyevu, inazuia nywele yako kukatika, kwa sababu nywele inapokuwa na unyevu, kwa maana hiyo nywele yako inakuwa na rutuba na mafuta muda wote. Mimi jana niliweka hair food with conditioner nikalala nayo, hivyo kwa kuwa sisi ni wachakalikaji tupo huku na kule, nilivua ile kofia ya plastiki na kujifunga kitambaa. Kwa sasa tuangalie matokeo ya usiku mzima baada ya kulala na hiyo hair food with conditioner, nywele ilikuwaje. Nilifunga mabutu mawili tu kama hivi unavyoona, nywele inakuwa na unyevu, hata katikati inakuwa bado papo panakuwa sio pakavu sana. Baada ya nywele kuifumua, hivi ndivyo inaonekana, na inaonekana kabisa ina unyevu kwenye nywele. Hiyo ni kwa ajili ya kulala na hii hair food. Baada ya hapo unaichana nywele. Unapokuwa umelala umepaka hii, ukiamka asubuhi usioshe. Usioshe kabisa, bali tu fumua nywele yako na uichane vizuri. Chana vizuri nywele yako. Hii ni baada ya kulala na hair food. Matokeo nje nje. Unaposikia matokeo nje ni haya hapa. Ni matokeo nje kweli, eh? Hii ni hair food. Na hata kama unakuwa nywele yako unaichana, hauwezi nywele ukaiona inakatika. Hata yani ile asili ya kupukutika nywele inakuwa haipo. Unaona kwenye kitana toka nimeanza kuchana nywele muda wote ule, lakini kitana kinakuwa chanuo linakuwa halina nywele nyingi sana za kusema kwamba zimekatika nywele, hapana. Nywele inabaki kuwa nzuri, inarefuka vizuri, inakuwa ni salama. Ndio maana nashauri unapokuwa unatumia Rayrose Hair Food, lala nayo usiku mzima, asubuhi amka, fumua nywele yako, chana. Na kama utahitaji kuweka mafuta, unaweka mafuta yoyote ulionayo, yawe ya maji ama ya mgando. Mimi nitatumia mafuta ya maji ndo nilionayo kwa sasa hivi. Nitapaka chini ya ngozi kidogo humu. Unakuwa unapitisha kwenye ngozi. Kwenye ngozi ya nywele, hata kama sio kichwa kizima, lakini unapaka pati mbalimbali. Unapokuja kupaka kuchana nywele yako inakuwa ni nzuri, yenye kupendeza, kung'aa zaidi. Naona nywele inakuwa ni nzuri jamani. Nywele inakuwa na unyevunyevu muda wote. Nywele inakuwa ni ya kung'aa muda wote. Japokuwa nywele yangu inaonekana imeotea, lakini iko hot, safi, nzuri, yenye kupendeza jamani. Mwanamke nywele bana. Ni hicho tu nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo kwa ushauri wa nywele, utunzaji wa nywele, jinsi ya kuanza kurefusha nywele na kuendeleza kuikuza nywele. Nitafute kwa namba hizo, nitakusaidia muda wote. Karibuni sana, nawapenda sana sana.